La Bwana Yesu. Na wasalimu tena wenyeji wa mitume na mgeni ambaye umetunukiwa kusikia neno hili. Tumeleta habari njema mahali hapa, na kuna mtu wa Mungu ambaye ameombewa na mtumishi wa Mungu, ameleta habari njema, na kabla sijamkaribisha, naomba nikushuhudie kidogo, nilikuwa mtu wa aina gani na leo mimi ni mtu wa aina gani. Amen. Kwa hivyo siku ya leo, kuanzia jana na leo na hata kesho, tumeleta habari njema ya Bwana Yesu kwa maombi ya mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya uzima wako wewe, kwa ajili ya afya yako wewe, kwa ajili ya yale maswali ambayo uko nayo katika maisha yako. Leo kama utapewa kusikiliza la Mungu, msaidizi wa mtumishi wa Mungu yuko hapa, anakuja kusimama, ameleta habari njema, amekuja na majibu ya maswali yako. Amen. Ninakukaribisha kwa jina la Bwana Yesu. Huwa unaingia kanisani, huwa uingii kanisani, leo ni siku yako ukapewa kusikiliza vile Mungu anavyosema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Unapopewa kusikiliza neno la Mungu, linaingia katika moyo wako, unapata ufahamu, unapata ufahamu. Maana kinachotesa mwanadamu kiko ndani mwake, si uchawi, si kuonewa na watu, wala bahati mbaya. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa kwa bahati mbaya duniani. Kila mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu mwenyewe na kwa mfano ya Mungu mwenyewe. Lengo na kusudi, wewe na mimi tuishi maisha mazuri duniani, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kumtukuza Mungu. Mimi mnayeniona hivi, mimi nami ni mtoto kwa baba na mama. Mimi ndio mtoto wa mwisho, lakini mimi sikusikia baba na mama, sikukupewa kupokea baba na mama, nilipewa kuwapinga, maana nilikuwa nashinda nao, naangalia unyonge wao, vile wanavyokombana, vile wanavyotesana, vile wanavyososana. Nataka nijue kati ya baba na kati ya mama anayekosea mwingine ni nani? Amen. Lakini kwa kupewa kusikiliza, nikaishi kanisani mtu wa mateso, nikaishi kanisani mtu ambaye nina mateso, nina magonjwa, nikawa mwizi kwa kuibia watu, nikawa mtu ambaye nimekataliwa kwa kijiji, nimedharauliwa kwa kijiji. Wakiniona ninapita wanasema mwizi ndio huyo, mjitayarishe, vitu vyenu vitaenda. Amen. Nafanya hivyo, niko kanisani tena, mimi ni pastor. Naomba mniangalie vizuri sana. Nilikuwa naomba Mungu aliye juu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu muumba mbingu na nchi. Nilikuwa nimkimuita huyo Yesu, huyo Yesu hakuwa anaitika mpaka nilipopata Mungu aliye ndani ya mtu, Mungu aliye ndani ya mtu, mtu aliyekuwa na mateso kama yangu, akapewa kusikiliza, akapewa kuelewa, akapewa kupokea, akakubali ya kwamba ni mimi. Ndio mimi nami siku kama ya leo, wakati kama huu, nami crusade ikawa imepangwa kama hii, nikawa napita, lakini nikajaliwa kusikiliza basi ya wenyewe, nikawa na makanisa yangu, nina washirika wangu, lakini sisi wote ni wagonjwa. Sasa ikiwa wewe basi ni mgonjwa, mshirika wako ni mgonjwa, mnakutana wote kwa wote, nani atakayesaidia mwingine? Amen. Mungu akaniajalia kupata mtu aliye na Mungu ndani. Mimi nikapewa kumsikiliza na kumpokea. Nikajua wizi wangu nilianzia wapi. Nikajua usherati na uzinifu, sipishi mke ya mtu, sipishi msichana ya mtu. Niko kanisani lakini naenda na mama assembly, mama region, akiniepaepa natumia maandiko. Nasema Yesu mwenyewe anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, abishaye hufunguliwa, atafutaye huona.
Nasema nauliza huyo mama assembly, kwani ni mimi niliandika? Mimi ndio niliandika maneno haya? Mimi nimekuja tu polepole kukuomba kwa unyenyekevu, sijakulazimisha. Namwambia maneno matamu matamu ambayo bwana yake huwa amwambii. Huyu mama assembly anasutukia ameingia box. Tunapanga semina ya mbali, kumbe tumeenda semina ya lodging. Amen, ya watu wawili. Nimeambia mama assembly ya kwamba chukua kitabu, chukua Biblia, twende semina. Uambie bwana yako tunaenda semina ya wiki 2, kumbe ni semina ya paa, semina ya lodging. Nilipopata mtu wa Mungu aliye mahali hapa siku ya leo, msaidizi wa mtumishi wa Mungu, akaniambia, mzee, mwanadamu ateseki bure. Amen. Mimi mwenyewe ni mwana wa mkanga. Baba yangu alikuwa mkanga, mama yangu alikuwa mkanga, walinifanyia uganga yote, lakini hawakumaliza. Mwisho mwenyewe nikawa mkanga, lakini sikupona. Sikujua wizi nilianzia wapi, na hii tamaa mbaya hii ilianzia wapi. Mtu wa kuharibu haribu vitu vya watu, mtu wa kuajiriwa kazi, mwisho nashindana mkubwa wangu, hiyo kazi napoteza. Je, ni mimi peke yangu? Kwa hivyo jioni ya leo, wenyeji wa mitume, mpewe kusikiliza. Mungu awajalie kusikiliza, Mungu awajalie kupokea, Mungu awajalie kuelewa neno la Mungu. Utatoka hapa umejua dhambi yako. Utatoka hapa ukijua chanzo cha mateso yako kilianza na wapi, chanzo cha mwizi yako kilianza na wapi, magonjwa yako ilianza na wapi, ulifanya nini kwenu? Leo umekatalia kwenu, leo hutaki kwenda kwenu, unaoreka ukirudi kwenu, umeajiriwa kazi, unapangisha manyumba, wewe umekataa ndoa, hautaki uishi na mume wako. Kuna chanzo chake. Ukipewa kusikiliza jioni ya leo, waende kufunguliwa. Mimi nilipopewa kusikiliza, nilikuwa mtu wa kuoa wanawake wakienda na wao mwanamke, tukizaa na yeye mtoto mmoja, huyo mtoto anakufa. Naleta mwingine, nikizaa naye mtoto, huyo mtoto anakufa. Mi mwenyewe ni mgonjwa, mi mwenyewe ninaibia watu. Nimeshashikwa mimi, nimeshafungwa mimi, lakini kwa huruma za Mwenyezi Mungu akaniachilia kutoka, akijua ya kwamba huyu mtu atakuja kunifaa kesho.
Hauwezi chukua flash, huwezi chukua kama umelalisha simu. Alafu Nikilalisha inakataa. Eh? Nikilalisha inakataa.
Ndio mnaniona niko hapa kwa kusikiliza neno la Mungu hili, kwa kusikiliza mtu wa Mungu huyu, msaidizi wa Mungu ambaye ako hapa, nikapewa kufunguliwa, nikapewa kupokea, nikapewa kukubali, akanifundisha, akaniombea.
Sasa unachukua hivi kidogo hivi, alafu unarudi kwa main speaker, unachukua hivi, lakini main speaker ndio itakana kwa mbele na unachukua kidogo. Sasa.
Kwa imani yangu nikapokea msamaha na nikapokea uponyaji. Leo mimi ni mzima. Leo mimi mwenyewe si mgonjwa, mimi ni mzima, mimi si mwizi tena, mimi si msharati na mzinifu tena. Amen. Nilikuwa mbwa mwitu kati ya kondoo. Haijalishi wewe ni apostle, haijalishi wewe ni askofu mkuu, haijalishi wewe ni reverend, haijalishi wewe ni overseer, lakini kuna maneno yanayokutesa yako katika moyo wako. Ukipewa kusikiliza, hatujaleta hapa kanisa, hatujaleta hapa dini, tumeleta habari njema ya Bwana Yesu. Upewe kufunguliwa vile mnenaji wa kwanza alinena ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu mwana wa Mungu amekuja kupumzisha leo ndani ya msaidizi wa mtumishi wake. Nilipokubali nikafuata mtu wa Mungu, nikaombewa, nikapona. Mimi ni baba ya watoto 12 na mke wangu ambaye niliingia naye kwa hii imani ndio niko naye, ndio mama watoto nyumbani, ndiye ananiombea, ndiye ananipikia, nikienda yeye ndiye ananikaribisha kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hivyo sitaki nimalize muda, sitaki nimalize wakati. Kuna mtu wa Mungu anakuja, ameombewa na mtumishi wa Mungu kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Upewe kumsikiliza, nami nipewe kumsikiliza.